Kaimu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Shaka Hamdu Shaka ametoa wito kwa Watanzania kuviamini vyombo vya ulinzi na usalama na kuvipa muda katika kuchunguza masuala mbalimbali ya kiusalama. Shaka ameyasema hayo kando ya mkutano wake na waandishi wa habari na kuongeza kuwa na suala la kujeruhiwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu, wananchi wanatakiwa kuonyesha umoja na mshikamano ili kudhibiti vitendo hivyo.
Tanzania wote, huu sio muda wa kukurupuka wala sio huu muda wa kusema sana. Vipo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo tunaviamini. Vipo vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vimekuwa vikifanya kazi nzuri sana. Tuendelee kuvipa muda, sababu kadri ambavyo kila mmoja anaendelea kusema, kadri ambavyo kila mmoja anaendelea kutoa mawazo yake, ndivyo ambavyo tunaweza tukauharibu upelelezi wa jambo hili. Tuvipe muda na tuviamini vyombo vyetu ambavyo tumevipa mamlaka. Kwa hiyo huu ni muda wa Watanzania kutulia, ni muda wa Tanzania kuliombea taifa letu, lakini ni muda wa Watanzania kuonyesha umoja na mshikamano wetu, kuhakikisha kwamba tunadhibiti matendo haya, kwa sababu leo kwa Mheshimiwa Lissu, kesho linaweza likatokea kwa mwingine. Bahati nzuri sana Watanzania tumekuwa na udhaifu mkubwa sana, linapotokea jambo kama hili tunalikimbiza katika siasa. Huu sio wakati wa kuhubiri siasa katika masuala ya msingi kama haya ambayo yanajitokeza, lakini huu ni wakati sote Watanzania kusimama kuhakikisha kwamba matendo haya iwe kwa Lissu na kwa wengine na kwa wengine, kama ambavyo niliainisha huko nyuma alitokea kwa iwe kwa wengine na kwa wengine, sote tusimame pamoja kupiga vita matendo haya ndani ya taifa letu.
Katika hatua nyingine, kufuatia kujeruhiwa kwa Tundu Lissu, chama cha Alliance for Democratic Change ADC kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho Doyo Hassan Doyo wameiomba serikali kubadilisha mifumo ya ulinzi na usalama kwa wananchi na ikiwezekana kuweka mifumo ya kisasa ikiwemo kutumia kamera za CCTV katika kulinda ulinzi na usalama wa wananchi.
Kwa hiyo serikali inawajibika kikatiba na kisheria kulinda watu na mali zao. Bado tunahitaji serikali iweke mifumo mizuri ya kuweza kulinda watu wake, lakini sisi tumeshauri, tumesema ADC tunaomba kwa unyenyekevu mkubwa viongozi wetu kuwekeza katika ulinzi wa kisasa kama kuhakikisha kuwawekea kamera maalum CCTV kwa maeneo mkakati ili kusaidia kuharakisha uchunguzi wa matukio ya kiuhalifu.
Tarehe 7 mwezi huu, mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alijeruhiwa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana nyumbani kwake katika eneo la Area D mjini Dodoma akitokea bungeni.